Kwa sababu Mungu ni mwema, anajalia wote na anawatakia wote. Timotheo wa kwanza 2:1.
Inasema hivi, Timotheo kwanza 2:1 inasema, basi kabla ya mambo yote
Nipe bali. Ehe, nipe. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote,
ifanyike kwa ajili ya.
watu wote.
Kwa hivyo imani yetu iko juu ya manabii na mitume. Tuangalie Waefeso 2:20.
Inasema hivi, Waefeso 2:20 inasema
Nipe habari. Na wote ambao wanapita njia na wenye wanasikiliza waweze kusikiliza kwa makini, kwa sababu ni fundisho ya Biblia inayotoka kwa kanisa la Wasabato ya wana matengenezo, wanaotengeneza, sio wanaoitwa kwa jina, wana matengenezo. Basi nasemaje jinsi watu wanafaa kuomba?
Inasema hivi, mmejengwa juu ya nyumba, inasema hivi, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, la pembeni
Ehe, tumejengwa na Kristo Yesu mwenyewe, yeye ndio jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo Yesu akiwa ndio jiwe kuu, tunajengwa juu ya Yesu na tunajengwa na kina nani? Mitume na manabii ndio wanajenga.
na manabii.
Basi kitu chochote ambacho tutasoma hapa inatoka kwa washahidi wawili au watatu. Wakorintho wa pili 13:1.
Inasema hivi, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu,
Twende. Paulo anaambia Wakorintho ni mara ya tatu kuja kwa watu gani?
kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili, vya mashahidi wawili.
Ehe. Kwa vinywa. Kwa hivyo anaongea, amekuja kuongea nao mara tatu, nao anafundisha jinsi maandiko imeweka katika mambo ya kuamua ama maamuzi. Anasema kwa mara ya tatu, twende.
Inasema hivi, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili, ya mashahidi wawili, ya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa.
Ndiyo. Akisema kwa vinywa, kwa vinywa nini ifanyike? Ehe. Kila neno litathibitishwa. Kwa hivyo tunapenda kuweka fundisho ambayo inaonyesha jinsi watu wanafanya sala, maombezi na dua. Wajue kwamba kupiga magoti sio kitu kigeni kwa maandiko. Yesu alifanya nini? Luka 22:41.
Inasema hivi, 22:41 kitabu cha Luka inasema hivi, 22:42 inasema mwenyewe akajitenga nao
Iko bali. Ehe. Nini? Twende. Ehe. Yesu akajitenga na wanafunzi wake
kama kiasi cha kutupa jiwe, tupa jiwe, jiwe
kiasi cha kutupa. Kwa hivyo hapo ni nje ama ni kanisani? Ni nje ya kanisa.
nje.
Sawa?
Naam, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Twende. Akisema ehe, haya, tunapiga magoti tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako na unyenyekevu ambao umetuonyesha kupitia mwana wako Yesu Kristo, ambaye alikuja akanyenyekea, akapitia mashida na dhiki duniani, akaitwa mtu wa dhiki. Basi ametubebea shida zetu na tungependa kumwachilia shida zetu, atuweze kutuongeza maarifa na tupe nguvu ambayo alitumia na kuweza kushika na kubeba shida na dhiki ya wanadamu. Basi tunaomba tuongeze neema, atuwezeshe wanaosikiliza pia waweze kujazwa Roho wa Mungu, waweze kutumikiwa na malaika wanaoshinda kwa nguvu, waweze kuwezeshwa, waweze kufungua mawazo, waweze kusimama wima na kusimama bila kutingika. Tunaomba haya yote kwa sababu umetusamehe dhambi na makosa yetu katika Yesu Kristo mwombezi wetu tumeomba.
Amina.
Amina. Kwa hivyo manabii nao waliomba aje? Manabii waliomba aje? Tuangalie nabii mmoja ambaye anaitwa Danieli. Danieli aliomba wakati alikuwa anajua wakati wa kuteswa kwake inakuja na inakaribia, akazidi kuomba. 6 mstari wake ni wa 10. Danieli.
Nasema hivi, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Nipe habari. Amejua maandiko yamekwisha kutiwa.
sahihi, akaingia nyumbani mwake, nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku.
Twende. Akaingia wapi? Ehe, rudia,
Inasema hivi, akapiga magoti mara tatu kila alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Kwa hivyo alikuwa amepiga magoti wakati anaomba. Watu wanaingia makanisa na masuti, wanashindwa kupiga magoti kwa sababu wako kwa masuti. Wengine wanalia wako na afya mbaya, wakati wako na afya mbaya ya ukweli wanalilia Mungu. Sasa unashangaa jamaa anasema magoti yake inamuuma, Haezi piga magoti akiwa akisali, akifanya maombi. Wakati amegonjeka ndiye analilia mwenyewe angepigia magoti mwanzoni. Sasa ni nani ambaye ni mbaya, Mungu ama ni sisi? Kwa hivyo Zaburi naye inatuonyesha, Zaburi inatoa kitu ambayo inaitwa ushuhuda ya wazee. Ushuhuda ya wazee inatoka pale Zaburi 95. Ni 90, 100 ni 100, 100 mstari wake wa 3.
100 mstari wake ni wa 3.
Ndio.
Kitabu ni cha Zaburi.
Zaburi 100 mstari wake ni wa 3.
Jueni kwamba ndiye Mungu.
Ni Mungu ndiye
Mungu ndiye, inasema hivi, jueni kwamba Bwana, ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake,
Ni tujue kwamba Bwana ndiyo ndiye aliyetuumba nasi ni alituumba nasi ni Twende.
watu wake, watu wake, Tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Sisi ni watu wake na kondoo wa malisho Twende.
yake. Inaendelea kusema, ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru, mwani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Twende. na Nini? Twende.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Ndiyo. Naam. Kwa hivyo tunaambiwa tunafanya ibada kwa sababu Mungu ametuumba. Sisi ni kondoo wa malisho yake. Sisi ni kondoo, ametuumba na yeye ni mchungaji. Sisi ni kondoo naye ni mchungaji, kwa sababu sisi ni kondoo. Kwa hivyo tunafaa kuingia na shukrani, kitu kubwa zaidi. Tunafaa tuingie na shukrani, tunafaa tuingie na vigelegele, furaha, sio kelele. Kuna kelele na vigelegele. Vigelegele sio ile hiyo, hata nayo ni furaha, kuwa na uso mzuri, kuwa na uso wa furaha ya kumshukuru Mungu, ya kuonyesha kwamba hauna shida naye, kwamba unamshukuru. Kwa hivyo Mungu anasema tuwe watu ambao tunamshukuru kwa mambo yote ile, katika mambo yote. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5, naam, mstari wake ni 18.
Wathesalonike wa kwanza Inasema hivi, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni katika kila jambo, Ndiyo.
Kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ndiyo. Tunaambiwa tushukuru Mungu katika kila Tunamshukuru katika kila jambo, kwa shida, kwa mali, kwa shida yoyote, hata kwa mali yoyote.
jambo.
Hata ukiwa mgonjwa unamshukuru. Wacha kuteta teta, wacha matetezi, wacha kuteta, kwa sababu inasema hivi, Wafilipi 2:14.
2:14 kitabu cha Wafilipi inasema hivi, Wafilipi 2:14, Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko, Manunguniko wala mashindano, mashindano.
Ndio. Wafilipi 2:14. Tufanye mambo yote pasipo nini? Wala Kwa hivyo mambo yote tuyafanye bila manunguniko na Kwa hivyo Mungu anataka watu ambao wametulia, watu ambao wanashukuru, sio watu ambao wanagombana.
wala mashindano.
Ukiona mahali watu wanagombana, ujue hapo Roho wa Mungu ni kufanya hukumu inakuja. Hukumu inakuja. Yakobo 5 mstari wa 9.
Yakobo 5
Watu wanapogombana, ujue Yesu ako mlangoni anagonga, anataka kuanza hukumu yake. Sikia inasemaje?
Inasema hivi,
Mambo ya ajabu ya ajabu itafanyika.
Ndugu, msinung'unikiane.
Ndio. Rudia.
Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
Ndio.
Angaliani, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Msije mkahukumiwa kwa sababu angalieni,
Mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Amina. Kwa hivyo tunaachia hapo, tunapiga tua kwa katika fundisho ya leo. Fundisho leo hiyo ni background tumeweka. Tunaweka fundisho ambayo ni Danieli 2 ambayo inaonyesha kwamba tuko katika nchi ya Wakaldayo. Tuko katika nchi ya Wakaldayo. Haya mambo yote yaliandikwa ili tuweze kujua kwamba yatatimika hadi nukta ya mwisho itatimika. Kila jambo inafanyika saa hii. Ufungue macho na uweze kuona. Sasa Yesu anakuulizaje? Anakuuliza hivi katika Marko 4:13.
Marko 4:13.
Ndio.
Inasema hivi, Kitabu cha Marko 4:13.
Anasemaje? Marko 4, Yesu anaonyesha kwamba kuna yule mpanzi ambaye anapanda mbegu na anatuambia katika njia ya mifano. Sasa tunaingia katika fundisho ya mifano, mafundisho ambayo Yesu alipea manabii Wafundishe katika njia ya mifano. Sasa nauliza hivi, nipe habari ni kama mjui mfano ya mpanzi,
Inasema hivi, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje?
mfano yote ambayo tunaenda kuangalia katika kitabu ya Danieli mtaifahamu oje?
Inaendelea ikisema, mpanzi huyu alipanda neno.
Nipe.
Inasema hivi,
Tulia. Kwa hivyo tunaangalia Danieli 2. Danieli 2 inaonyesha watu wa Mungu wako katika utumwa.
Danieli 2
Watu wa Mungu wako katika utumwa, na ili kudhibitisha hiyo tunaangalia kitabu ya Ufunuo kwanza, ndio tupige back tuweke fungu ambayo inafungua hiyo somo. Kitabu ya Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza hadi wa tatu, wa kwanza hadi wa nne ndio nzuri.
Inasema hivi, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni
Twende. Baada ya hayo wana ambaye ameshikwa ako katika inaitwaje ile island?
kisiwa cha Patmo.
Ako katika ziwa ya Patmo.
Naam.
Anaonyeshwa nini? Anaonyeshwa nini?
Inasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ndio. Kwa hivyo nchi lazima iangazwe, watu wajue nchi lazima iangazwe. Wanaoibia wengine, wanaoiba watu kiroho, wanaotega watu kiroho, lazima waambiwe mapema na maspika kubwa kubwa, wataambiwa. Sikia inasemaje?
Inaendelea ikisema, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake,
Nini? Umeanguka, umeanguka nini? Babeli umeanguka. Ndio. Ndio. Mataifa yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya Yaani anafanya usherati na huyu mnyama.
uasherati wake.
Mnyama tunaenda kujua, tumekuwa tukiangalia mnyama ni taifa ama ufalme ama mfalme. Mnyama ni mfalme. Kwa hivyo mwanamke ni kanisa. Mwanamke kanisa anafanya urafiki ambayo inaitwa ukahaba. Anafanya urafiki na mataifa ambayo kutokana na urafiki kuna sheria zinapitishwa katika kila nchi ambayo zinaleta uadui katikati ya watu na Mungu. Hiyo ndio inaitwa uasherati. Mungu anasema yeye ni Bwana wa kanisa, naye kanisa anaachana na Bwana, anaweka wafalme wanakuwa bwana wake, wafalme wanamwambia na anawaambia. Kwa hivyo hiyo ndio tukio tunafaa kujua, siku ya mwisho inatokea, inatimika, hii inatimia saa hii. Huyo malaika anasema Babeli umeanguka, twende.
Inasema hivi, akalia kwa sauti kuu kuu,
Angalia kwa sauti kwa ajili unaona spika ziko hapa zinaongezeka. Twende.
akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu mchafu yenye shetani na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Ndio. Nini? Huyu Babeli ameanguka. Na ngome ya kila roho amekuwa ngome ya kila shetani. Twende. Mandege ni watumwa ama wanaofanya kazi kisiri, wanakuja makanisa, kumbe hao ni agents, wanaitwa ndege. Tunaendelea kuangalia na tutafafanua.
Inaendelea ikisema, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake,
Nasemaje? Mataifa yote yamekunywa mvinyo, twende, na wafalme wa nchi twende.
ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake,
Wafanyabiashara pia wamefanya nini?
wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Wamepata. Kwa hivyo
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
sauti ya pili imetoka mbinguni, na hapo mbinguni ndio inaitwa hekalu. Hekalu, fundisho ya hekalu ndio inakuhamisha huku. Kama hujui hekalu, watu wanasema hakuna hekalu mbinguni. Hekalu iko. Fundisho hekalu peke yake ndio siri, ama ndio inaitwa fumbo kubwa ambayo inafunua hii siri ya huyu mwanamke kahaba. Basi nasemaje?
inasema hivi, kisha nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Sauti ikisema watu watoke kwake Babeli,
tokeni kwangu enyi, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, mapigo yake,
ndio wasishiriki nini? Twende. Wala usipokee nini? Kwa hivyo ukiwa Babeli utapokea nini?
mapigo.
Kuna mapigo zinakuja. Watumishi wa Mungu ambao hawajui wanaendelea kucheza cheza na madhabahu. Wakati unakuja na tunaenda kuona leo. Mipango inawekwa. Basi kwa sababu Mungu anasema watu wake watoke huko, tunaingia katika fundisho la Danieli 2. Danieli 2 naye sasa anaonyesha watu wa Mungu wameingizwa Babeli, wamewekwa kifungo, wamewekwa kule ndani.
Sasa Danieli, samahani, tunaanza na Danieli 1 ndio tupate Danieli 2, sawa?
Naam.
Kwa hiyo tunaanza Danieli 1:1.
Danieli 1 ngapi? Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru.
Ehe, ndio. Ehe.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda.
Kwa hivyo mfalme wa Babeli ameenda kutia usuru, ameenda kuchukua watu wa Mungu, ameenda kuwachukua watu wa Mungu. Huyu mfalme ameenda kuwachukua watu wa Mungu na awachukue na abomoe hekalu, hekalu ya Solomon ameenda kaibomoa. Baada ya kubomoa hekalu, akachukua watumishi wa Mungu akawapeleka utumwa, ambao leo tuko. Ngoja usikie maajabu. Endelea.
Inasema hivi, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru.
Ehe, ndio.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
Ehe, ndio. Basi akachukua hadi vyombo vya nyumba ya akapeleka wapi?
Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Ehe, ehe, akapeleka katika miungu, nyumba ya miungu yake, sawa?
Naam, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Ehe. Hiyo ndio tabia ya Babeli, ni kwenda kuchukua watu wa Mungu na kuchukua vyombo yao. Sasa hivi wanazifanya kisiri. Sasa ngoja uone maajabu. Kwa hivyo mfalme ameenda akachukua taifa, watu wa Israeli, akawachukua wote, akaenda akabomoa hekalu, jinsi tunaenda kuona katika Mambo ya Nyakati 2. Mambo ya Nyakati 2 sura ya mwisho.
Mambo ya Nyakati 2 Inasema hivi 20 na 30, Mambo ya Nyakati 2 35.
Ehe. 35 sura ya mwisho.
Ngapi? Sura ya mwisho 35 na mstari wake ni ngapi?
Ehe. 11.
35:11
Kwanza pitia 10 mstari wake ni wa 8.
inasema hivi, inasema na wakuu wake wakawapa watu na makuhani na Walawi matoleo ya hiari, Hilkia na wana Yehieli wakubwa wa nyumba ya Mungu, wakawapa makuhani kuwa matoleo ya Pasaka wanakondoo 2,600.
Ehe. Nini? Na wakuu wake. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Naona ni kama ni Mambo ya Nyakati ya kwanza ndio nzuri.
Wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza
Ehe. 36 mstari wa 8
mstari wa Mambo ya Nyakati wa kwanza 29.
inafika ngapi? 29.
Naam.
Kwa hivyo ni Mambo ya Nyakati, eh?
Naam.
Haya, tuangalie Danieli, tuendelee pale Danieli bado. Nione ni wapi nimeikosa. Ehe.
Danieli 2:1 inasema hivi, inasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa, iliendelee maarifa yao.
Danieli 1 mstari wake ni wa 3 sasa. Ndio. Ehe. Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Haya, ilikuwa ni Mambo ya Nyakati 2:36.
2:36.
Ndio.
Mambo ya Nyakati 2:36.
Sura ya mwisho ni 36.
Naam.
Ndio.
Mambo ya Nyakati wa pili 36 ngapi?
Ehe. 36 mstari wake anzia 11.
Inasema hivi, Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 11.
Nipe bali. Zedekia. Ehe. Ndio. Ehe.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya
Ehe. Ndio. Hakujinyenyekesha mbele ya watumishi wa Mungu ambaye ni Yeremia.
Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana.
Ehe. Ambaye alikuwa ananena kwa kinywa cha hadi mfalme.
Bwana.
Unajua leo watu nadhani wafalme walikuwa wanapenda manabii. Ati president anaenda anaombewa na nabii. Haikuwa hiyo mambo, hii sarakasi tunafanya leo. Wafalme hawako wanapenda manabii. Wakati taifa iko katika uasi, wafalme ambao wanawekwa ni wafalme ambao ni wa kuasi. Basi wao wanapewa ujumbe, huwa wanapewa ujumbe ya kukoma uasi ama kuachana na uasi. Basi walikuwa wanachukia wafalme. Hii Kenya leo imependekeza sana watumishi ambao wanajiita manabii. Na unapochunguza kulingana na maandiko unaona kuna uasi ambao watu wameungana, inaitwa conspiracy. Watu wameungana. Kwa hivyo wafalme ambao walikuwa wanatawala Israeli wakati Israeli iko katika uasi, walikuwa wanapewa ujumbe moto moto ambao hawangeweza kunyenyekea. Kwa sababu ya hiyo, Mungu akatuma mfalme Nebukadnezar awapeleke kuwanyenyekeza katika utumwa. Kwa hivyo tunapiga tua. Zedekia naye akaanza wafalme wa mwisho alikuwa ni Zedekia, wale ni wa mwisho mwisho. Sasa sikia,
Inasema hivi, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana,
Ndio. Zedekia akafanya mabaya yaliyo machoni Twende.
pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekeza mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana.
Ehe.
Tena akamwasi mfalme Nebukadneza aliyemwapisha kwa Mungu.
Kweli. Sasa mfalme wa Nebukadneza walisikizana, wewe nakuweka mfalme hapa Israeli, kwa sababu utumwa inaitwa ukiwa, ulikuwa umeanza ukiwa ya utawala ambayo iko kwa uwazi, ulikuwa umeisha Israeli, kwamba Israeli inatawaliwa na wafalme, wakati wafalme hao ambao wanawatawala wanatoka katika mataifa mengine. Basi kawa ni kwamba uasi inapoendelea, wafalme wanaongeza kukaza kamba. Unasikia uchumi inaongezeka, unasikia kuna shida, magonjwa yanaongezeka, hospitali zinawekewa vifunguo, yani hospitali pia zinaanza kukaza kamba. Sasa vitu kama hiyo, vyakula vinaanza kuongezeka bei. Yani Mungu akawa anatimiza fundisho zake ambaye alipea nabii wake Musa, ambapo kila nabii alikuwa anatoa unabii wake. Basi tungependa kuendelea kuona hivi, Nebukadneza naye akakuja mara ya pili akachukua kila kitu. Sasa 17.
17 inasema Inasema hivi, kwa hiyo
Ndio. Ehe. Ndio.
akaleta juu yao wafalme wa Kaldayo, Kaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga
Akaleta juu yao mfalme wa Ehe. Akaua vijana wao kwa upanga Ehe.
nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanawali,
Hakuhurumia hata kijana ambaye wako katika hiyo nchi ya Israeli. Sikia.
wala mwanamwali, wala wazee wala mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake,
Ehe. Ehe. Akawatia wote mkononi mwake.
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
Basi akachukua vyombo vyote vya Mungu, Ehe.
vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Yote pia akazipeleka wapi?
Babeli.
Yaani alichukua kila kitu ya hekalu ya Israeli akapeleka Babeli. Israeli ilikuwa na hekalu ya Solomon, inaitwa Solomon's Temple. Basi hiyo temple ndio Daudi alitamani sana kujenga. Basi kukawa na uasi Israeli, na Mungu akaonyesha kwamba utukufu wake haiko katika mambo ambayo yanaonekana kwa macho. Mara watu wanafagia barabara, mara watu wanapeana pesa mali zao kwa wahubiri ili waweze kupendekezwa, mara watu ambao wanafanya vitu ambao ni za kushangaza mno, vitu vya kushangaza ni kana kwamba wanafanya ibada ya binadamu. Mungu akabomoa hekalu lake ambayo imetengenezwa na dhahabu. Sasa wewe uko na nini? Wewe angalia, Solomon alijenga hekalu iko na dhahabu. Mungu akatuma mfalme Nebukadnezar aende aibomoe. Sasa ni kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Tunapoendelea hapo.
Hosea 4:6 inasema hivi, kitabu cha Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu hawana nini? Twende.
maarifa, kwa kuwa wewe umekataa maarifa,
Kwa kuwa watu wa Mungu ambao wanajiita jina lake ni Wakristo wamekosa maarifa.
kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako,
Kwa kuwa umekataa maarifa, nini? Mungu akasema atawakataa wasiwe nini? Na sasa kukataa maarifa ni kukataa sheria.
sheria,
Kukataa sheria ni kukataa amari. Kwa hivyo hizo vitu mbili hawezi zigawanya, ni kama polisi na bunduki.
maarifa.
Hiyo ni kama polisi na bunduki, ambapo maarifa unapokuwa nayo unaweza tambua sheria za Mungu. Unajua kwamba Mungu ameweka sheria iko pale ili wewe uweze kuishi vyema na ndugu yako kimaarifa. Haya, sasa sikia, kwa kuwa wamekataa maarifa, wamekataa sheria, basi Mungu atawakataa. Sikia Kumbukumbu la Torati 4, Mungu anaambia Musa, Musa anawakumbusha wana wa Israeli, shikeni hizi sheria ambazo nimewapa ili mataifa mengine wataona nyinyi ni wenye hekima. Mstari wa 6 hadi 8 wa Kumbukumbu la Torati 4:6 hadi 8.
Ni ngapi ngapi? 4:6 hadi 8 inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 4:6, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu
Ehe, ni habari. Ehe, zishikeni mkazitende nini? Ndiyo kwenye hekima yenu na akili zenyu machoni pa ehe,
machoni pa mataifa mataifa Watakaozisikia amri hizi zote,
Ambao watayosikia amri hizo wataona mko na hekima.
zote, Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Twende. Nao watatoa ushuhuda, hii taifa ya Israeli ni watu wenye Twende.
akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo.
Ndio.
Tena mstari wake inasema tena,
Ndio.
Inasema hivi, Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo?
Mstari wake ni wa 8.
Lakini jihadhari nafsi yako, Nafsi yako, Ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale,
Lakini jihadhari nini? Ukifanya nini? Usije ukasahau mambo yale ambayo yalinenwa,
uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Ndio.
Inaendelea ikisema, Siku ile uliyosimama mbele za Bwana Bwana wako huko Horebu,
Maliza na hapo. Ndio. Tulia. Kwa hivyo wako Basi siku ya mwisho Mungu anatoa maarifa.
Horebu.
Anasema siku ya mwisho mkumbuke amri iliyotolewa Horebu. Sikia Malaki 4. Sasa ndio ujue watu wamekataa maarifa leo, wanasema siku ya Sabato ni siku ya Papa ama siku ya Warumi, wanasema ni ya Roman Catholic ya Sunday. Kwa hivyo siku ya Sabato haijaisha, haijaisha. Mungu aliumba siku sita. Kwa hivyo kama umetoa hiyo, wewe waamini Mungu aliumba. Wewe umechokozana na Mungu. Wewe unaitaita Yesu, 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 Yesu na umeacha mapenzi ya Baba. Kwa hivyo sikia, Mungu anasema hivi.
Anasema hivi, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, kama tanuru.
Ndio. Ndio. Siku ile inakuja inawaka Mstari wake ni wa 8.
Inasema hivi, 4:8 Malaki.
Twende. 4:8. 4 mstari wake ni wa 4, samahani.
Inasema hivi, 4:4, Ikumbukeni Taurati ya Musa, Ikumbukeni Taurati ya Musa, tanuru.
Inasema hivi. 4:4. Ndio. Siku inakuja inawaka kama Kwa hivyo hii ni siku ya Yesu Sasa naambia watu wakumbuke nini?
kurudi. Taurati ya Musa Ikumbukeni Taurati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu, Horebu, kwa ajili ya Israeli wote, wote, nao amri na hukumu.
Ambaye alipeana wapi? Alimwamuru wapi? Kwa ajili ya Israeli wa zamani Asante. Kwa hivyo watu wanaambiwa wakumbuke Musa na amri aliyopewa. Ni amri gani alipewa? 31:18 Kutoka.
31:18 kitabu cha Kutoka.
Horebu ni mlima Sinai. Horebu hapo nilito mlima Sinai. Haya, sasa sikia maajabu.
Inasema hivi, Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima Sinai, Akampa hizi mbao mbili za ushuhuda,
Ndio. Ndio. Akampa Musa mbao mbili ya nini?
Za ushuhuda.
Imeandikwa ushuhuda ya Mungu.
Mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, kwa chanda cha Mungu.
Imeandikwa na Kwa hivyo Wanaisraeli walikataa Mungu. Baada ya kumkataa Mungu, sasa tusikie walimkataa wapi? Wafalme wa Pili 17. Usikie jinsi walimkataa, Wakaachana na sheria za Mungu zote, wakaanza kuweka miungu zingine.
17.
Kama leo miungu ambayo Wakristo watu wa sana wameweka na wanashuhudia sana ni Papa wa Roma, kwa sababu Papa wa Roma ameandika mpaka vitabu, anasema siku ya Sunday ni yake na ni mamlaka yake. Sasa wewe unarukaruka hiyo siku, wewe unashukuru nani? Unafanyia nani ibada kama si mwenye aliweka hiyo siku? Sasa leo tuulize, tunakuuliza Musa, Yesu amesema tukumbuke Musa na amri aliyompea siku pale siku ambapo alikuweko pale Horebu. Sasa wewe ni kazi gani unafanya? Ni kazi gani umefanya? Umemsifu Mungu au umemsifu yule ambaye ameondoa makumbusho ya Mungu aliyeumba? Sasa sikia inasemaje?
Inasema hivi, Wafalme wa Pili,
Ndio. Wafalme wa Pili 17 mstari wake tuanze mstari wa 4.
Inasema hivi, Inasema mfalme wa Ashuru, Ashuru
Ndio. Mfalme wa ambaye alikuwa ni wa kwanza kuanza kuangamiza. Unaangalia Mungu ako na namna ya kuangamiza Israeli. Wanapoanza kuasi hivi, anaanza na taifa ya Babeli chini ya Waasuru, Assyrians wanaitwa Waasuru ama Assyrian Empire. Anapoanza kuwaangamiza, anaanza kuangamiza moja kwa moja. Miaka 3 wanazungukwa hivi, wanazingirwa, hakuna kutoka Yerusalemu, hakuna kuenda popote, vitu zinaongezeka bei. Sasa sikia inasemaje?
Inasema hivi, mfalme wa Ashuru akaona fitina katika huyo Hoshea, kwa maana alikuwa ametuma wajumbe kwa So mfalme wa Misri, wala hakumletea kodi mfalme wa Ashuru kama alivyofanya mwaka kwa mwaka.
Ehe, ndiyo. Kwa hivyo ehe, ndiyo, ehe, waliongezewa ushuru, si ndio?
Naam,
Baada ya kuongezewa ushuru maisha ikakuwa ngumu, si ndio?
naam,
Kwa hivyo maisha inapokuwa ngumu, hata kulialia, anza kupiga magoti, ambia Mungu asante kwa leo, nimeelewa. Kumbe tumezingirwa na maadui wako kwa sababu tumeasi, tumekukataa, tumeacha amri zako na tumegeukia mapokeo za mababa zetu. Hiyo ndio maombi ya leo. Kama hujui hiyo maombi, familia yako lazima mtangamia. Mtangamia kwa sababu umekosa maarifa. Biblia inafundisha hiyo. Sisi hatutakuja hapa kukuambia hey, hainuliwe bana baba. Hiyo hatuna. Hiyo mambo ya kurukaruka sisi hatuna. Sisi tunafuata njia za malaika za Mungu. Malaika wanarukaruka. Kuja tuambie, utuonyeshe. Kama Daudi aliruka, utuambie aliruka kanisani ama barabarani mpaka mtu akakufa. Kuja tuambie ati sisi tunaruka kama Daudi. Na Daudi aliruka mpaka mtu akakufa. Ushaifikiria hiyo? Daudi Uzaya alienda kashika, watu watapiga, watu wana dance, yeye akaenda kashika Ark of the Covenant. Akaenda kashika sanduku la agano. Akapigwa na radi inayotoka pale kwa hiyo sanduku. Akakufa jamaa. Sasa wewe unaanza kurukaruka kama Daudi, Mungu anakataa. Hiyo siku itafika, tutafundisha. Utaona. Mpaka Mungu anasema hataki nyimbo za Daudi ya leo, hataki. Siku zinakuja. Sasa sikia, leo tunaangalia amri za Mungu jinsi zilivyovunjwa na Waisraeli wakapelekwa utumwa. Kwa hivyo Mungu akasema hivi, kwa sababu wamezivunja amri zake, basi anawapeleka katika utumwa. Mungu si mtu si wa kucheza. Tuangalie Zaburi 89, turudi, alafu turudi hapo, sawa? Zaburi 89 mstari wake ni wa 18.
naam. Inasema hivi
Samahani, ni 28.
28 inasema hata milele nitamwekea fadhili zangu na agano langu litafanyika amini kwake, wazao wake nao nitawadumisha milele.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Wazao wake kwa sababu wameshika amri zake, sawa?
Naam,
Alafu Daudi akawafundisha.
naam.
Twende.
Inaendelea ikisema wazao wake nao nitawadumisha milele milele, na kiti chake cha enzi kama siku za pengo.
Ndio. Wazao wake atawadumisha. Ehe. Ndio. Ehe.
Wanawe wakiacha sheria yangu,
Wanawake wa wana wa Daudi wakivunja, yaani watoto wa Daudi wakivunja sheria ya baba. Sikia.
wanawe wakiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, hukumu zangu, wakizihalifu amri zangu,
Ehe. Wasiende katika Mungu atafanya nini? Wanaachana na amri za Mungu, wanaanza kurukaruka na kukaa tu ni kama wanajifundisha mambo yao. Twende.
wasiyashike maagizo yangu, maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao,
Wasishike. Twende. Nini? Atawarudi, yani atawavunja viboko, ataleta viboko. Alileta suru ili wachukue. Sikia, maliza.
basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo, fimbo, na uovu wao kwa mapigo.
Ehe. Atawarudi makosa yao kwa na uovu wao kwa mapigo.
Lakini fadhili zangu,
Lakini atawakumbuka kwa fadhili zake.
lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, atamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo.
Hata nini? Ehe. Hapo ndio unasikia kuna wale ambao wamesalia. Hata saa hii Mungu anataka wasalio ambao wako wapi? 12 kitabu ya Ufunuo mstari wake ni 17.
Inasema hivi,
Kuna wasalio, kuna wale ambao wakati Daudi anachapwa viboko ama watoto wa Daudi wanachapwa kwa sababu ya kuacha amri yake ya Mungu. Kuna wale ambao walikuwa wameshika amri na wanazitenda hukumu zake za Mungu. Basi Mungu hao ndio anawaita wasalio. Sikia, wasalio wa siku ya mwisho.
inasema hivi, joka akamkasirikia yule mwanamke, mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
Ni habari. Joka akamkasirika yule. Ehe. Akaenda zake kufanya vita juu ya wazao wake ambao ehe wanashika amri za nani?
waliosalia, waliosalia wazishikao amri za Mungu, za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, wa Yesu.
Na kwa hivyo wako na ushuhuda wa nani? Wako na ushuhuda ambaye Yesu amezungumza, wakaandikiwa chini, vitabu viko. Siku ambayo kesho usikose hapa, tutakuonyesha mambo hujaisikia. La pengine labda ulizaliwa na hujaisikia. Kesho, leo video ziko na video ni ya leo. Sasa video za kesho tutawekea watu wa Sabato. Wa Sabato tunawakaribisha. Kama mnatusikia hii sauti, tunakuita kwa sababu Mungu anakupenda na anataka kurudi kwa msingi ya kweli ulioanza nayo. Msingi iko yenye walianza nayo, hiyo ndio tumerudisha. Na kwa uwepo wa Mungu na nguvu zake atatuwezesha tuirudishe.
Kwa sababu gani? Yeye ni mwanzilishi na yeye ndiyo anayekamilisha. Kwa hivyo tunaweza kuweka tujue kwamba Daudi Mungu amemwekea fadhili zake katika kiti chake. Kwa hivyo tunajua mfalme ambaye aliwekwa wa kwanza alikuwa ni Saulo. Mfalme ambaye aliyofuata Saulo ni Daudi. Kwa nini? Saulo alikuwa ni mfalme ambaye aliwekwa kwa sababu ya uasi. Walimkataa Mungu kwa njia ama nafsi ya Samueli, nabii Samueli. Baada ya kumkataa nabii Samueli, Mungu akawawekea mfalme Saulo. Saulo akawanyorosha, basi wakatulia, wakawa pole. Mungu akawawekea Daudi. Daudi kuingia katika kiti, Mungu akamwambia Daudi, hii kiti chako itabaki milele na milele ukishika amri zangu. Kwa hivyo ilikuwa ni juu ya maagizo. Kiti cha Mungu, samahani, utawala ambao Mungu anakupea, Mungu anakupa na maagizo yake. Kwa hivyo Mungu anaweka hivi fundisho, anaweka kwa njia fupi na ni rahisi. Usikie na utii na utakula chakula cha nchi. Isaya 1 kumi na ngapi ile mtumishi?
Naam.
19.
Isaya 1:19.
18, samahani.
Inasema hivi, Isaya 1:18.
Ehe. Ndio.
Inasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
Ehe. Watu wanaambiwa wakuje wasikie maneno ya Mungu, wasema Bwana, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, hata kama tuliua mtu tumenyamazia, twende, Mungu ataziosha na zitakuwa nyeupe Twende.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ehe. Maliza na 19.
Inasema hivi, kama mkikubali na kutii,
Twende. Watu wakikubali maagizo ya Mungu na watii, watafanyaje?
mtakula mema ya nchi. Mtakula mema ya nchi.
Watafanya nini?
Mtakula mema ya nchi.
Watu watakula mema ya nchi,
Bali kama mkikataa na kuasi,
Yaani hii ndio tabia ya Mungu tu, watu wakikataa na waasi, mambo ya Mungu atawaangamiza na twende.
mtaangamizwa kwa upanga, kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya, imenena haya.
Ehe. Kinywa cha Bwana Danieli 1 mstari wake sasa ni wa 3, wa 4.
Inasema hivi,
Sasa tusikie Danieli wamepelekwa pale, wameshikwa, wamepelekwa. Kwanza Danieli ni mtoto wa mama, ako na mama. Shadrach, Meshach na Abednego wako na mama zao ambao walikuwa ni Waisraeli. Wacha tuangalie walijipataje pale na ilikuwaje, walikuwa ni masalio ama sio masalio? Hiyo ndio swali. Walikuwa wameshika amri za Mungu, maagizo za Mungu, ama walikuwa aje? Wala upesi upesi tu tuangalie, ndio turudi jinsi waliasi. Naona ni kama tulikuwa tunaiwacha jinsi waliasi.
Naam.
Safi, safi. Sasa tuangalie Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ndio mzuri. Tuangalie 20 anzia mstari wake ni wa 16.
Wafalme wa Pili 20.
Wakina Danieli walijipataje hapa ndani? Walijipataje ndani ya Babeli wakiwa wasalio wanaopendwa na Mungu, fadhili za Mungu ziko juu yao? Walijipataje? Sikia, ehe, ndio 16.
Inasema hivi, Wafalme wa Pili 20 mstari wake ni wangapi? Inasema hivi, ya Isaya akamwambia Hezekia,
Twende. Isaya akatoa unabii juu ya Hezekia.
Hezekia, basi lisikie neno la Bwana.
Twende. Lisikie neno la Bwana.
Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo ndani nyumbani mwako
Angalia, vitu vyote viliomo ndani ya nyumba yako,
na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo
yote ambayo yaliwekwa yakashikiliwa yakaweka kwa hazina kutoka baba zako,
vitachukuliwa mpaka Babeli.
Zitachukuliwa mpaka wapi?
Babeli hakitasalia kitu, asema Bwana, na baadhi ya wanao
Unabii imetoka inasemaje? Na baadhi wao ndio wanaitwa wasalia, watafanya nini?
watakaotoka kwako utakaowazaa watawachukulia mbali mbali, na nao watakuwa matowashi jumbani mwake mfalme
Ehe, ndio watawachukulia, ehe, watakuwa matoashi katika nyumba ya.
wa Babeli.
Kwa hivyo leo jioni wakati wa kipindi cha pili tutaingia tuone Wafalme wa Pili 17 pale tulianza kusoma. Sasa tunaweka pale kikomo, tuingie Danieli 1 tuendelee na 4. Hao vijana wa mfalme, unabii imetoka. Isaya amemwambia mfalme kwamba watoto wako ambao watasalia watakuwa matowashi. Sikia mstari wa 4.
Inasema hivi, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Danieli 1:4. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Na hiyo yote ni kwa sababu wako na amri ya nani?
Ya Mungu.
Tuendelee.
Tena alimwambia afundishe elimu ya Wakaldayo.
Tena aliwaambia wafundishwe elimu ya nani?
Ya Wakaldayo na lugha yao.
Twende.
Huyo mfalme akawaagiza kunywa chakula cha mfalme na ya divai alivyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3.
Kwa hivyo nyumba ya mfalme iko na chakula na divai, si ndio?
Naam.
Ambao wameagizwa watakula huko ndani. Sasa sikia, ndani ya nyumba ya mfalme wa Babeli kuna chakula na divai. Ushike hiyo, usisahau hadi saa hivi venye tunaendelea. Kuna watu ambao wanasikia wakisahau. Sasa sikia, inaingia huku na inatoka huku. Sasa sikia, katika nyumba ya mfalme kuna chakula na kuna divai. Nini? Divai, si ndio?
Naam.
Kitabu ya hiyo, weka kamba, tunapiga tu Ufunuo. Ufunuo 14.
Ufunuo 14.
Malaika wa pili anasema
inasema hivi, 14 mstari wake ni wa 8. Kisha mwingine malaika wa pili.
Sasa Mungu anafunga historia na malaika watatu ambao wako katika kitabu ya Ufunuo. Malaika watatu wanamaliza historia ya dunia. Sasa sikia, hawa malaika wa pili anazungumzia Babeli ambayo tunazungumzia saa hii. Anasemaje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
Umeanguka, umeanguka Twende.
Babeli, mji ulio mkubwa. Maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Nini? Ndio. Ilinywesha mataifa yote nini?
Yote Mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Na mwingine malaika wa tatu.
Tulia, tumeona malaika wa kwanza amesema watu wamenyweshwa Sawa, safi.
mvinyo.
Kwa hivyo tunaona ndani ya nyumba ya Babeli, mfalme wa Babeli, kuna chakula na nini?
Na divai.
Na divai. Leo jana tulianza kuongelea divai. Wacha tuongelee mapema kabla uende ukunywe kanyweso. Sikia kadivai kanaendanga aje? Sikia kitabu ya Mithali. Kabla uende kanyweso. Sasa sikia kama akili iko wazi. Sasa sikia. Inasemaje Mithali 23:19, 29?
Ni nani apigaye yowe?
Ni nani afanyaje?
Ni nani apigaye yowe?
Ametoka kwa pombe. Ni yowe anapiga leo.
Ni nani apigaye yowe?
Twende.
Ni nani aliye yowe?
Ni nani aliye yowe? Kesho asubuhi ni kulia, sijui nilipigwa hapa, sijui nani amenipiga, analia ole.
Ni nani mwenye ugomvi?
Nani mwenye Akishakunywa kanyweso ni kutoa ugomvi.
ugomvi?
Anagombana na watu. Wao watu mnawasikia. Ukitembea pale unagombana na mama, mama songa, mimi napita. Yaani unagombana. Sikia?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye mguno?
Nani mwenye mguno?
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Asubuhi ako na jeraha ingine iko hapa kubwa, anashangaa aligongwa na nani?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Anaona vidonda ziko na akona akishakunywa macho iko mekundu.
Mekundu.
Ende.
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo.
Ni wale wanaokaa sana wapi?
Kwenye mvinyo.
Kwenye wapi?
Mvinyo. Waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Wanaenda kutafuta nini?
Divai iliyochanganyika.
ambaye Divai ambaye Kwa hivyo hii si hiyo divai ambayo Yesu alibadilisha maji kuwa divai.
iliyochanganyika.
Ni divai ambayo imechanganyika.
Imechanganyishwa.
Sasa kwa hivyo leo ukiangalia maisha yako, jiulize leo. Hii andiko ambayo tunaenda kusoma, ni hiyo ndio unafuatanga ama ni gani? Timotheo wa kwanza 6:22.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 6:22.
Ndio.
Inasema,
Wewe unakunywa pombe ukisoma Biblia ama unakunywa pombe ukifanya nini? Sikia inasema nini?
Timotheo wa kwanza 6 20 na ngapi?
Ndio. 6 Samahani, 5 5:22.
5:22. Inasema hivi, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine.
Ruka bali. Twende. Twende.
Ujilinde nafsi yako uwe safi. Tokea sasa usinywe maji tu.
Tokea sasa usinywe maji Twende.
tu. Lakini tumia mvinyo kidogo.
ufanye Tumia Tumia Kwa hivyo Paulo anaambia Timotheo atumie mvinyo kidogo.
mvinyo kidogo. mvinyo kidogo.
Sasa anakuuliza swali, hiyo ndio unasomanga alafu unakunywa pombe? Katika Biblia kuna divai imechanganywa na kuna divai mpya ambayo iko na jina tofauti tofauti. Sasa leo tunaangalia wewe unakunywa pombe kwa nini? Tumeona Babeli kuna chakula na kuna hiyo chakula ni ya Babeli, na pia hiyo chakula imeagizwa juu ya kina Danieli. Haya, kitu cha pili iko ndani ya Babeli ama nyumba ya huyo mfalme wa Babeli ni divai. Lazima wakunywe divai. Na Babeli ya Ufunuo kuna divai ambayo imechanganywa, watu wamelewa.
Sasa leo nakuuliza swali. Wewe ukisoma Biblia unasoma nini? Wewe unasoma nini? Sasa tunaanza mteremko. Tuangalie hiyo divai ambayo watu wamekunywa, si ndio?
Naam.
Ni ya aina gani? Sasa tuangalie, wanaambiwa wakiona divai wakisikia divai iko wasiende kuiangalia. Mithali 20 na ngapi? 25, sawa?
Na 20 na
26. Ilikuwa ni 26.
Usiangalie divai.
Usiangalie divai.
Ijapokuwa ni nyekundu. 23:31.
23:31.
Inaendelea ikisema, Inasema hivi, usiitazame mvinyo, usiitazame mvinyo.
Inasemaje? Ehe. Usifanyeje? Kwa nini?
Iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, Mwisho wake huuma kama nyoka, huuma kama nyoka, huchoma kama fira.
Ndio. Mwisho wake Na
Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka.
Ndio. Na macho yako itaona nini?
Mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka.
Moyo wako itaona Yaani wewe unaenda unachukua wasichana kwa baa.
yaliyopotoka.
Ukisha kunywa pombe kanyweso, unaona wasichana ambao wamezeeka, wewe unaona ni wasichana warembo. Unachukua mashosho pale kwa baa, unaona ni wasichana wadogo. Unaanza kuona mambo ambayo yamechanganyika. Hiyo ndio kazi ya baa. Ndoa yako inavunjika na inasambaratika. Ndoa inaharibika, jina yake inachomeka. Kwa sababu hawezi shinda dhiki ambayo inaletwa na pombe kamnyweso. Sasa leo unaona Biblia iko na laana na inakuonyesha njia taratibu ya mibaraka. Mibaraka ukitaka kwa maisha yako kama mwanamume, wachana na pombe. Mithali 31. Mithali 31 mstari wake ni wa kwanza hadi 5. Usikie majabu.
Inasema hivi, maneno ya Mfalme Lemueli, Mfalme Lemueli mausia aliyofundishwa na mama yake ni nini mwanangu?
Maneno ya nani? Ambaye Ndio.
Tena ni nini?
Ni nini mwanangu?
Tena ni nini?
Tena ni nini?
Mwana wa tumbo langu.
Mwana wa tumbo langu.
Tena ni nini?
Anaongea na mwanamume, sio msichana. Sikia.
Tena ni nini?
Ni nini?
Mwana wa nadhiri zangu. Usiwape wanawake nguvu zako.
Kitu cha kwanza, wanaume wanaambiwa waache kuhanyahanya, wasipeane nguvu zao kwa wanawake. Twende.
Usiwape wanawake nguvu zako.
Usiwape wanawake nini?
Nguvu zako.
Ukitoka hapo asubuhi hata uendi kazi, sikia.
Wala moyo wako usiwape wale waharibiwa wafalme.
Twende. Kitu ya pili, moyo wako usiwape wale ambao
Waharibiwa wafalme.
Kwa hivyo ile jambo la kwanza tu wanawake, sawa?
Ndio.
Usiende kwa wanawake kupeana nguvu yako kama mwanamume. Wacha hiyo tabia. Ukitaka kuwa na pesa, sahau wanawake, kuwa na mke mmoja. Biblia inafundisha hiyo. Makanisa yamelala ni kuruka. Haya ye ye ye, ni kuruka. Na wanawake, wanaume hawakumbushi maneno ya Biblia. Biblia imeandika kwa ukali tena mno. Wachana na wanawake, utaharibu nguvu yako. Ndio inaharibu wafalme. Inaharibu nini?
Wafalme.
Wafalme wanaosiaga siagwa mpaka wafalme wanageuka kama watu ambao hawakuwa na pesa. Ushaisikia jamaa alikuwa na mali na kwa sababu ya wanawake hana mali tena. Sikia inasemaje kitu cha pili?
Inasema hivi, Wala moyo wako usiwape wale wawaharibiwa wafalme.
Ehe. Ndio. Ehe.
Lemueli, Kunywa mvinyo hakufai wafalme.
Lemueli. Nini? Rudia.
Inasema hivi, Lemueli, Kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Lemueli. Nini? Kunywa mvinyo Haikuwafai watu wa aina gani? Kwa hivyo wafalme hawakunywi Mvinyo, hawakunywi.
Wafalme. mvinyo.
Sasa wale ambao wanakunywa kanyweso, wewe mambo ya ufalme sahau nayo. Kama wewe unataka kuwa mfalme, sahau mambo ya kamnyweso kabisa. Ndio pesa yako utakuwa nayo kwa mfuko mpaka kesho asubuhi. Ukipata 20 bob ni kupeleka kwa mnyweso. Ukipata 10 bob mnyweso. Ukikosa ni kuomba. Yaani kwa mnyweso inakufanya unaomba mpaka 10 bob. Wewe ni mfalme wa aina gani? Ni kitu ya kusangaza. Siku ya leo tunaangalia maandiko inasema watu waachane na kamnyweso, wafikirie si hawatakuwa wafalme. Unajua hii kitu tunahubiri kwa sababu hata hutaacha. Wewe ambao unanisikia na una utaki, wale ambao moyo wao inataka. Yohana 1:12 inasemaje?
Inasema hivi,
Wako na matumaini makubwa. Sikia Neno ikisomwa na unataka mapendekezo ya Mungu, Mungu anajua.
Yohana 1:12.
Mungu anakuangalia kama simu imepoteza network ama imepata network.
Wewe unadhani Mungu anaona kama wanadamu? Mungu anakuangalia hivi, anaona umepata network, anashuka. Sikia?
Inasema hivi, inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Twende. Bali wote waliompokea Yesu aliwapea nini?
Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ambayo unapewa uwezo ya kufanyika kuwa nini?
Watoto wa Mungu ndio wale walioamini jina lake.
Na wengine Ndio.
Naam.
Haya, asante. Kwa hivyo tunaangalia, tunaona watu ambao wamemwamini Yesu wanakuwa ndani yake na anawapea uwezo. Uwezo ikuji sahi pa. Uwezo inaanza leo, kesho, baada ya wiki mbili tatu. Yule mwenye alisafiri akaenda Mombasa akarudi, baada ya mwezi mbili ataona wenyewe umebadilika. Lakini majamaa uko na wao hapa wataona wewe unajifanya. Sikia Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni 17.
Wakorintho wa pili 5.
Ndio. Kamnyweso ina siaga siaga mpaka mtoto anawacha shule kwa sababu umekula wewe, umeenda ukakunywa school fees yote, umekunywa 20,000 kwa bar. Kwani ifanyike ama inafanyika mtumishi?
Inafanyika.
Inaonekana. Na hata mimi mwenyewe naongea hapa, baba yangu we, hey, wacha namwombea Mungu aendelee kuacha, na nimesikia ameacha acha. Alikuwa jamaa kuna kibonge la kizee, sasa hii anakaa zile miti naona zinabebwa na makaratasi hapa. Anakaa vijiti zimewekwa kwa gunia. Jamaa unaona ni vijiti, unaona yeye ni gunia na vijiti zimeshikashika. Yaani nakusiaga juu mpaka chini pombe. Na imezungumziwa hivyo kwa Biblia. Inasemaje?
Inasema hivi 5:17 Wakorintho wa pili.
Twende.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ndio. Mtu akiwa ndani ya nani? Amekuwa nini?
Kiumbe kipya.
Twende.
Ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya.
Tazama Anaanza kuwa mpya. Kwa hivyo Mungu anakuweka unakuwa na upya ambaye haijawahi onekana. Wewe hakuna mtu kama wewe hii dunia. Kwa hivyo unapobadilishwa na nguvu ya Yesu, wewe mwenyewe unaanza kuwa mtu wa hekima ambaye anaonekana. Mpe hizi karatasi mtamuonyeshe.
Sawa.
Kwa hivyo tungependa kupiga hatua. Tumeona ndani ya nyumba ya Babiloni, nyumba ya mfalme wa Babeli, kuna pombe na kuna chakula. Wafalme hawakunywi pombe, lakini wewe ukikuja wanakupea kanyweso unaanza kusahau. Wafalme ambao wanasimama katika haki za Mungu, wafalme wako ambao Mungu amesema na watambua, wafalme ambao ni wenye akili ambayo inatazama, akili ambayo inajua, akili ambayo inasoma na inaelewa, hawaendanishi na mnyweso. Baada ya miaka kama 5 na ulikuwa unakunywa mnyweso ukijidaidai, piga hesabu ambayo umekunywa kama mnyweso kwanza. Piga hesabu umekunywa ngapi? Umekunywa pesa ngapi? Ati mimi nakunywaga kama mimi ni mjanja mjanja. Wewe piga hesabu umekunywa ngapi na imekusaidia nini? Sasa kwa hivyo hapa tutakuja kubatisha. Wacha tuangalie dunia imedanganywa. Hapo kanisa Katoliki tunaangalia Babeli iko na pombe ndani ya nyumba ya mfalme na chakula chake. Kitabu ya Katoliki inasemaje pale nukuu ya 281?
Inasema hivi, Inasema Hii katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
281. Nini? Nasemaje?
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Sasa kanisa inafundisha kuhusu pombe na sigara. Na wewe umesikia vizuri na masikio yako tumefundisha Biblia. Sasa sikia.
Inasema hivi, je, ni makosa kunywa pombe au sigara?
Ni makosa kunywa pombe Au kuvuta sigara?
au kuvuta sigara? Si makosa kunywa pombe.
Hapo wamemaliza kesi. Sio makosa na Sasa hao washajipiga out.
kunywa pombe au kuvuta sigara.
Sasa Babeli maana yake ni nini? Maana ya jina Babylon ama Babeli ni confusion. Jamaa atakupea jibu moja, ukimuuliza kesi ikikuwa ngumu anakupea jibu nyingine. Sikia, maliza hiyo statement usikie.
Inaendelea kusema, lakini si makosa,
Lakini si makosa,
si makosa sana kuvitumia vitu hivyo kupita kiasi, hasa inapokuwa ni hatari kwa maisha ya mtumiaji.
Tena wanakuambia ni hatari. Sasa huyu jamaa amesimama wapi? Kanisa mwisho wanaambiwa wawe wasiwe vuguvugu. Asante mtumishi. Kwa hivyo tungependa kufika pale. Tumeona watumishi wa Mungu wamewekwa katika Wamewekwa katika nyumba ya mfalme wa Babeli. Walijua wanaenda kwa mfalme wa Babeli. Nauliza swali, kati ya kina Danieli na Solomon, nani alitangulia? Solomon, si ndio?
Naam.
Taifa ya Israeli imeisha na mfalme wa Babeli ndiye anaichukua, na anapomaliza ufalme wa Israeli anachukua watu ambao ni wazao wa wafalme wenye akili na maarifa. Kwa hivyo tumejua akili na maarifa inatokana na sheria ya Mungu. Baada ya hapo tunajiuliza, wao watu walitoa fundisho yao wapi? Education yao ilikuwa ya nini? Sasa tuangalie na tufunge na hiyo Mithali 25:1.
Mithali 25:1.
Na tufungue fundisho ya jioni.
Inasema hivi, kitabu cha Mithali 25:1.
Ehe. Ndio. Mithali 25:1.
Inasema hivi, inasema Mithali 25 inasema hivi, hizi nazo ni mithali za Suleimani.
Kweli. Ehe. Hizi nazo Ni mithali ya nani?
Suleimani ambazo watu wa Hezekia mfalme wa Yuda.
Hezekia tumesikia ameenda amepelekwa utumwani.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu walikuja kuzipiga na akili, wanaangalia amesema nini tusome, amesema nini tuandike, tuende tusome. Kwa hivyo hao watumishi ni wakina Shadrach, Meshach, Abednego wamekuja kuandika kwa sababu wamepewa unabii na Isaya, wanaenda utumwani na mfalme wa Babeli atakuja kuwachukua. Wakaanza kujipanga, wakaambiwa nini?
Inasema hivi, hizi nazo ni methali za Suleimani.
Ehe. Hizi nazo ni methali za Ehe.
Suleimani ambazo watu wa Hezekia mfalme wa Yuda walizinakili.
Watu wa Hezekia Tuende. Wakazinakili.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo.
Kitu ya kwanza ni utukufu ya Mungu ni kufanya nini?
Kuficha jambo.
Kwa hivyo Mungu anaficha jambo. Hizi vitu tunaona hapa, hata tunaenda kuziweka kwa TV pale. Mungu anaficha. Maana kuficha ni nini? Maana kuficha imepeana hapo ni utukufu wa Mungu, kuficha Kwa hivyo sio kila mtu ambaye ataingia mbinguni.
jambo.
Watu wenye akili ndio Mungu anawataka, watu mashujaa, wale ambao watasimama wima baada ya kujua hao ndio Mungu anataka siku ya leo. Anasemaje?
Inasema hivi, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo.
Ehe. Utukufu wa Mungu na
Kuficha jambo bali ni utukufu wa mfalme
ni utukufu wa wafalme hii dunia Kufanya nini?
kuchunguza jambo. Kuchunguza jambo.
Kwa hivyo wale ambao watakuwa na unabii sahihi ndio watapendekeza wafalme siku ya mwisho, wafalme ambao wanaenda kusimama. Sasa sikia, wafalme ni wagani? Nataka utumie uso wa, unajua kuna watu ambao wanasoma unabii hapa ambao wanatusikia na wanaona vitu zinakuwa sawa sawa. Sasa watu ambao watafurahisha wafalme kwa kuwafunulia unabii ambao Mungu alipeana ya siku ya mwisho 17 Ufunuo, waonekane ndio hao wafalme watakataa huyu mwanamke ambaye ni kahaba, ambaye amewadanganya. Watawafundisha hao wafalme na wafalme watajua. Inasemaje mstari wake wa mwisho?
Inasema hivi, 17 ngapi?
Ehe. 17 mstari wake ni 11.
Inasema 11.
Ni 17 ama 18?
Ya mwisho 18.
Ehe. Api anza 17.
Inasema hivi, maana Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake.
Twende. Ehe. Hao wafalme ambao wanabeba huyu mwanamke, Mungu ameweka moyoni mwao kufanya nini?
Shauri lake, na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe.
Kufanya ushauri wake Ehe. Hata maneno ya Mungu Alafu ehe, ndio.
Yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi.
Kwa hivyo nadhani naona ni mstari wa ngapi hapo? Si 16.
Inasema hivi, 16 inasema kisha kalia, inasema hivi, na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, nao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi.
Ehe, ndio. Ndio. Na huyo mnyama ehe, Kwa hivyo hao ni wafalme ambao wanaenda kuangusha huyu mwanamke, wanaenda kumwangusha na kumfanya ukiwa. Kwa nini? Kwa nini? Ehe, ndio.
Inaendelea ikisema, na watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto.
Ehe, ndio. Ehe, watamteketeza huyu mwanamke kwa Asante sana.
Moto.
Kwa hivyo tujiandae kwa kipindi cha pili. Tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako ambao umetuwekea katika fadhili zako za rehema. Tunashukuru Baba kwa sababu Yesu pia ametuonyesha mfano wako, amefunuka mbele zetu katika hali ya maandiko, ili tuwe watu ambao wenye akili na wenye busara, tusiwe tunateguka wala kuanguka Na kuwekwa katika mitego za kishetani. Tunaomba Baba tuwezeshe na utuinue, kwa sababu tuko katika nchi ambayo ni ya wageni, nchi ambayo ni ya wageni ambayo sisi hatujaizoea. Tunaomba Baba, wakati tunapofanywa tuwe upya, tuwe umakini na tuwe na mawazo na macho yetu yangazwe, tuweze kujua njia ambayo ni ya kweli, na tusimame na utumiminie Roho wako wa kweli ituongoze. Basi tuma malaika wako, malaika zako wenye nguvu wa kushinda vita. Basi tunajiweka mkononi mwako uweze kutuongoza na tuweze kutumikia wewe. Basi tunakushukuru kwa sababu umetusamehe dhambi na makosa yetu. Umesema hata kama ziko nyekundu utazifanya ziwe meupe. Basi tunajiweka mkononi mwako na tunaomba kupitia Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Amina.
Sasa tuweke hiyo nini mbio mbio, hizo study ziende, si ndio?